Nimpongeze mwimbaji Ney wa Mitego au Elibariki, sijajua majina mengine yanayoendelea, lakini nimetaka nimpongeze na siwezi kumpa pole kwa sababu eti ameshtakiwa BASATA, siwezi kumpa pole, namwambia nampa pongezi na namwambia aendelee kupambana kama ambavyo amesema kwamba yeye ni mzalendo wa kweli kwenye taifa lake. Basi mimi nampongeza na ninaamini kwamba hicho anachokifanya ndio wajibu aliotakiwa. Yaani anajaribu kitu, anafanya kitu ambacho kitakiwa kifanywe na watu wa Mungu wanaojiita walokole. Unajua Biblia inasema twende mbinguni, tuambie watu waache dhambi zao, waache makosa yao. Mungu anakuja kulinyakua kanisa, atakuta watu gani? Wajibu wa mtu anayejiita mtu wa Mungu ilitakiwa aongee mambo ambayo hayako sawa. Nimesoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Sijamwona mtu wa Mungu ambaye yeye alikuwa ni wa kupongeza pongeza. Watu wa Mungu walipewa wajibu, waliambiwa piga kelele wala usiache. Waambie watu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Waambie kwamba makosa mnayoyafanya ndiyo sababu ya haya yanayotupata. Elia anamfuata mfalme, anamwambia umemuua mwenzako, umemwaga damu ya Naboth ili utamalaki. Sasa Bwana amenituma amesema hivi, mahali pale pale ambapo mbwa walilamba damu ya Naboth, ndo pale pale mbwa utailamba damu yako. Na mfalme anachukia, anasema umenipata wewe adui yangu. Na Elia anasema ndio, nimekupata. Ukiniita adui basi nimekupata, kwa sababu wewe umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Nami Bwana amenituma amesema hivi, amekukataa na atakuangamiza kabisa. Hao ndo walikuwa watu wa Mungu. Anamwambia hapana, umeua ili utamalaki, hautaishi na wewe kwa sababu umeua. Auae kwa upanga naye atakufa kwa huo. Pale pale ulipomwaga damu ya ndugu yako, pale pale pia mbwa watailamba damu yako. Paulo anasema tumekuwa kama kondoo wa kuchinjwa kwa sababu ya kukataa uovu, kupinga uharibifu, kupinga dhuluma. Tumekuwa kama kondoo wa kuchinjwa, yani muda wote tunajua nachinjwa mimi, nakamatwa, natekwa, na uawa. Muda wote anasema tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa kwa sababu ya kusimamia ukweli na kusimamia neno la Mungu. Yeremia anasema Bwana umenihadaa nami nimehadaika. Nimekuwa kama kitu cha kuchekesha, nimekuwa kama kitu cha ajabu, kila napopita watu wote unidhihaki, wengine unicheka. Lakini Bwana wewe una nguvu kuliko mimi na ukashinda. Wewe una nguvu kuliko mimi, wewe ukashinda. Mimi sina nguvu. Mimi ni nani hata nishindwe kutimiza maagizo yako? Isaya anasema piga kelele wala usiache, uambie watu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Katika Isaya 1:17 anasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, msaidieni aliyeonewa, mteteni mjane, mpatieni yatima haki yake. Hajatajwa pale, hajaambiwa mchungaji fulani isitetea. Wangesema wengine mmejaliwa, mmepewa neema. Hapana, hakuna aliyepewa neema, hakuna aliyejaliwa kuongea. Ni kukubali kutoa sadaka, kukubali maisha yako. Maandiko yanasema mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo wake. Mtu wa Mungu haoni shida kuwa sadaka kwa ajili ya watu wanaoumia. Anajua kabisa kwamba kupinga udhalimu. Anapoambiwa jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, msaidieni aliyeonewa, mpatieni yatima ya haki yake. Kwa kutaka ile haki ya yatima, yule aliyepokonya haki ya yatima hawezi kukuacha salama, lazima atakuumiza, atakuteka, atakupoteza, atakudhuru, atakufunga, atafanya vyovyote. Sasa Isaya anajua kabisa kwamba kwa kusema hivyo hautakuwa salama, lakini ufanye nini? Bora kutii maagizo au maelekezo ya Mungu na ukapata madhara. Na siku zote nimekuwa nikisema kwamba injili halisi kabisa, injili halisi inagawa watu katika makundi mawili. Yaani injili ambayo unahubiri miaka yote wewe uko salama, hiyo sio injili. Hata kama unaitwa ni mtume, ni mwalimu, ni nabii, ni kuhani, nani. Injili ambayo inakuacha wewe, yani unaishi tu wewe uko salama, kesho unaiona, unajua mimi kesho nitaishi vizuri. Injili halisi, baba zetu waliishi kwenye mapango, walikuwa kama wageni kwenye nchi yao, waliishi kama watumwa, walifukuzwa, waliona ahadi wakaziona kwa mbali, lakini wakazishangilia na wakakiri kwamba sisi tulikuwa wageni na wasafiri katika nchi hii. Na kabisa hata ulimwengu uliona kwamba sisi tunaongea maneno haya Ni dhahiri kabisa kama tunaitafuta nchi yetu sisi wenyewe, kwa sababu tungetaka kuishi kwenye nchi hii, tungebariki mambo yalivyo, tuseme tunalamba asali, hakuna anayeumia, hakuna anayetekwa, hakuna aliyeumia, hakuna, mambo yako sawa, bidhaa hazijapanda, nauli hazijapanda, yani wafanyabiashara tuko sawa sisi huku mtaani, mambo yako vizuri, mafuta hayajapanda, yani kila kitu kiko vizuri, kila kitu yani kwanza tunalamba asali. Wale waliosema hapa jamani, sisi asali hatupati, sisi tunaambulia pilipili, chumvi, tena pilipili kali iliyochanganywa na chumvi na tangawizi ndio tunavyoviambulia. Waliosema hivyo ilikuwa ionekana zaidi kwamba wao waitaka nchi yao wao wenyewe. Unayejiona ni mchungaji, ni nabii, yani wewe siku zote unahubiri uko sawa sawa. Maana tunasema tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa kwa sababu ya kupinga dhuluma. Injili kama injili, injili halisi ilipohubiriwa, injili ya kweli iligawa watu katika makundi mawili. Wengine wakasema, bwana zetu tufanye nini tuwe wema kama nyie? Tufanye nini tuweze na sisi kuishi bila kumuumiza mtu mwingine? Tufanye nini sisi tuache utekaji? Ili tufanye nini? Wakaambiwa, anzia hapa, jambo usilopenda kutendewa wewe usimtendee mtu mwingine. Baba wa mwingine muone kama babako, mtoto wa mwingine muone kama mtoto wako, na uwe tayari kupata madhara kwa ajili ya mtu mwingine anayeumia. Kumbe asante sana. Kuanzia hapo wakawa wema. Lakini kundi la pili walisema, waliwasagia meno, akasema hapana, nyie ni watu gani hata tunamtangazia hukumu? Watu gani hamtutakii mema? Badala ya kututabiria mkatuambia kama miaka 5 ijayo mambo yatakuwa vizuri, mnatuambia kama miaka 5 ijayo mambo yatakuwa magumu zaidi ya hapa. Kama utekaji huko hivi, watu wamelalamika kwamba jamani, tuone miili ya ndugu zetu. Kuta watu kama watu ndugu, mambo yalivyo sasa, ndugu yako akitekwa hauoni mwili wake, hausikii chochote, haujui amekufa au hajafa. Basi kama ndugu yangu mimi amekufa, nione hata mwili tu, sijui nini. Hakuja kusikia huyu amefia, amekutwa kwenye gari, asante, asante, sawa. Unasikia tena huyu sijui gari limechomwa moto na watu wasiojulikana, sijui msitu gani, asante, tumepokea. Mara huyu amekunywa sumu, badala ya kuona polisi alikuwa nayo mfukoni, lakini alipoona polisi tu ndo mapepo ya kunywa ile sumu yakapanda. Asante, sawa, tumepokea. Mara aje kumkamata mtoto, akaenda akamuita, akuta babake anapigwa, akaenda kumuita mama yake. Mtoto baba yao akawa anapigwa mbele za mama na mbele za wanawake wengine, mpaka kuja kufika wanaume kumnusuru yule mwanaume, wanaume waliokuwa na nguvu kumnusuru yule baba aliyekuwa anapigwa na wale walitamsha kama ni maskari kwa ameshika pingu, wanasema ni mtumiwa huyu. Wamempiga kiasi cha kwamba mpaka uhai wake umetoweka mpaka sasa hayupo. Sasa asante sana, alikuwa mtuhumiwa huyo aliyekuwa amepigwa ni kweli ni wasiojulikana, asante, lakini ni wasiojulikana ambao wameonekana wakiwa wamempiga yule mtu. Watu walihisi kwamba labda mtu akionyesha kujitetea hivyo labda wataogopa kwamba labda kuna watu wanatuona hapa, wakituona tunaua au tunapiga, tunamdhuru namna hiyo, tunampiga kipigo ambacho kitapelekea kupoteza maisha, kupokonya uhai wake, wanaweza wasijisikie vile wanapofanya chochote, lakini hakuna shida yoyote, hamna shida. Sasa unajiuliza kwamba kama tuko hapa kama mtu wa Mungu, yaani bila hata kuingia kwenye ulimwengu wa roho kumwomba Mungu anifunulie, kuomba unabii, Mungu nifunulie, nijulishe miaka 10 ijayo mbele kutakuwaje? Kutakuwa kubaya zaidi hapa tulipo. Sasa wewe unahubiri injili gani? Unahubiri injili gani? Unajiita mtume, unajiita nabii. Sasa kwa kupinga na kwa kusema kwamba kwa miaka mingapi ijayo hakutakuwa salama, basi wale ambao hawakuwa na mpango wa kutubu, ambao hawakuwa na mpango wa kutubia uovu wao, wakaokota mawe wakawapiga mpaka kufa, wakawachukua, wakawafunga, wakawachukua, wakawashtaki, wakawateka, wakawapoteza. Sijui ikawaje, ikaja kusikika fulani sijui ameokotwa akiwa amekufa, sijajua ameuliwa na watu wasiojulikana, sijui nini. Wale ambao hawakuwa na mpango wa kutubia uovu wao wakachukua hatua za kupokonya uhai wao, wakachukua hatua za kuwatesa, kuwatengenezea mazingira magumu ya kuishi yaliyopelekea kutokuwa hai. Sasa wewe unajiita mwalimu, unajiita mtume, unajiita nabii, unajiita mchungaji, unajiita kuhani, unajiita nani? Unahubiri injili gani? Injili ambayo inakuacha salama. Yaani wewe miaka yote uko salama, uko safe, hakuna chochote ambacho, hakuna kusukwasukwa, hakuna. Hapana bwana, hapana. Tafakari na uangalie injili unayohubiri. Sasa mimi nimefurahia sana nimeupenda sana wimbo wa Ney wa Mitego, hata niliposikia kwamba ameshtakiwa.
Moyoni mwangu nimesema kwamba Ney angekuwa ameimba nyimbo za mapenzi zile zenye zinazochochea zinaa kwenye jamii, asingeshtakiwa. Na ni kwa sababu hiyo waimbaji wengi wa baada ya kuona Ney ameimba hivyo amefanya ameshtakiwa, basi wenyewe ni kuamua kuimba tu nyimbo za uchiuchi, nyimbo za zinaa, nyimbo za ngono ngono, nyimbo za kipumbavu. Husika wa nyimbo hizo hawezi kushtakiwa. Leo kushangaa kitu fulani nilivyokuwa nimeimba mimi ule wimbo wa Mnatuona Nyani, mimi nilishtakiwa kama mwimbaji. Nilishtakiwa, vyombo vikachukuliwa, producer naye akakamatwa, nikawekwa ndani siku 7, ndugu zangu wakawekewa ugumu kuja kuniona, nikanyimwa dhamana kana kwamba mimi ni jambazi niliyekubuu, kana kwamba mimi ni wale wasiojulikana, nimeteka, nimeua watu wengi, sasa hatimaye nimekamatika. Yaani sijajua ilikuwa kwa namna gani, lakini kama kuna neno ambalo lilinishtua ni wakati tumekuja huku nyumbani kupekuliwa, yani wamekuja kunipekua kutokea Central, tumekuja hapa nyumbani Isyesye. Wakati tunapanda tena kwenye gari kurudi kule, mimi nafurahi tu, naona vyema kwa sababu nimetimiza wajibu wangu kama mtu wa Mungu bila kujalisha hatua ngumu nilizochukuliwa. Askari mmoja miongoni mwa wale maskari ambao nilikuwa nao, maana nilikuwa na maskari, walikuwa maskari kama 6 hivi, sita au pengine 7, sikumbuki vizuri kutokana na hali yenyewe ilivyokuwa. Nadhani maskari walikuwa kama 6 au 7, mimi mtuhumiwa wa kike wawili na wengine kama 5 hivi. Mimi mtuhumiwa, mimi ambaye wamebeba kabisa bunduki zao nini, wamekamaa, wamemkamaa, wako na mtuhumiwa ambaye ametoa wimbo. RPC alitangaza wakati nimekamatwa, alitangaza kwamba Sifa binti mwenye umri wa miaka 25 anayefahamika kwa jina la Sifa Bonaventure Bujune ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu ya kusambaza wimbo wenye viashiria vya uchochezi, yani kuwachonganisha raia na serikali yao. Anashikiliwa baada ya kuimba wimbo wenye viashiria vya uchochezi na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube, TikTok na Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Kama sijanukuu vizuri, nadhani kitu vinaenda, maelezo yangu hayapishani sana na maelezo aliyotoa RPC Benjamin Kuzaga. Sasa nikiwa kwenye mahojiano baada ya kukamatwa, wakati naandika maelezo, taarifa za uongo kwa njia ya mtandao kwamba nilipoimba ule wimbo kuna kipengele nisema na kijana mdogo ng'olewa na maskari. Hii ni kwa sababu wakati lile sakata la Ngorongoro wanavyofukuzwa fukuzwa kule Ngorongoro, kuna picha isambaa sana kwenye mitandao, mtoto mdogo akiwa ameng'olewa meno na maskari, na diwani akawa anaongea. Diwani sijui alitamka ni kata gani, kama sikosei, sijui anasema neno kanoko rumoto, sinishindwa kulitamka vizuri kutokana na vile ambavyo alilitamka. Lakini diwani alikuwa analalamika, anasema kwamba kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari. Sasa sijajua akiwa analalamika pale, mimi nikanukuu kile kipengele cha diwani nikakiweka kwenye wimbo wangu kwamba na kijana mdogo ng'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Katika mahojiano, kitu ambacho RCO alitaka ajue, alikuwa ananiuliza akitaka ajue kwamba niseme ni maaskari wa jeshi gani, jeshi sijui la wananchi, sijui labda ni jeshi la vyovyote vile ambavyo alikuwa anataka ajue kwamba ni jeshi. Nimesema tu ni kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari, sijasema ni maskari wa jeshi gani. Mimi nikasema tu kwamba mimi nimeimba kama ambavyo nilinukuu kwa yule diwani akiwa anasema kwamba ni jeshi la polisi, kwamba sijui ni jeshi gani waliofanya hivyo, waliomtoa meno yule kijana, mimi sijui. Nimenukuu kwa diwani. Yule diwani aliongea kwamba mtoto mdogo ameng'olewa meno na maskari, yeye yule diwani ndo atoe ushahidi, ndo aongee kwamba walikuwa ni maskari au maskari wa namna gani, wa jeshi gani la polisi au jeshi gani, sijui. Mimi nikasema tu, mimi nimesema, mimi huko kwingine sijaendelea, nimesema tu kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu, bidhaa ziko juu, kila kitu kiko juu. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu, bidhaa ziko juu, kila kitu kiko juu, kila kitu kimepanda. Nikasema Mbarikiwa amelalamika, mtoto ameuawa, lakini mmepuza. Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Nikasema bandari hatarini, wananchi tukilia hatusikilizwi. Hii ni kwa sababu, kwa nikaongelea mambo mengi, ulikuwa ni wimbo wa dakika 2, lakini wimbo ambao ulikuwa umejaa kwa namna ambayo kila aliyeusikia alisikia vizuri. Sasa Wakati nimeimba mimi ule wimbo, tulipokuwa tumekuja huku nyumbani kupekuliwa, askari mmoja alisema kwamba utatekwa wewe. Mimi nikauliza hata bila kugeuka nyuma, wakati napanda sasa kwenye gari kama mtuhumiwa, kama nadhani najua ukiwa mtuhumiwa unavyokuwa. Ehe, nikacheka tu, nikauliza tu kwamba nitatekwa wapi? Mimi najua niko mikono salama. Akasema si uko polisi, si uko Central. Mimi sikuona chochote, sikuhisi chochote. Lakini baada ya kutoka nikajiuliza kama labda pengine mimi ndo ilikuwa namna, pengine ningenyimwa dhamana, ingekuwa hivyo hivyo, na mngesikia kama ilivyokuwa kwa Sativa kwamba ilikuwa kituo cha polisi hapo, baadaye kuja kusikia hatujui iko wapi, mnaenda kituo cha polisi mnaambiwa hatujui na nini. Siku nilijiuliza, lakini ni maswali ambayo hayakupata majibu. Lile neno ni neno ambalo halikupata majibu mpaka sasa. Kwa hiyo ni mtu ambaye najua kwamba kama ule wimbo tu niliimba nikaambiwa au yule askari akaongea kwamba ninaweza nikatekwa, alafu mimi niko polisi, najua niko sehemu salama, niko Central, najua niko sehemu salama, pamoja na kwamba ndugu zangu walikuwa wananyimwa ruhusa kuja kuniona, walikuwa wananiona yani kama jambazi, yani anapita huko anaongea huko anaomba kuja kuniona yani kama jambazi yule, au muuaji kabisa. Sasa kwa nini nataka nimpongeze Ney wa Mitego? Ni kwa sababu nimeona wimbo wake au anachokifanya Ney ni kitu ambacho wanaojiita waimbaji, wanaojiita watu wa Mungu, wanaojiita wachungaji, mitume na manabii walitakiwa wafanye kitu hicho. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 10, maandiko yanasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Utapata madhara, utadhurika, utateswa, pengine utachukuliwa hatua kali, lakini nimekuweka leo ubomoe tamaduni zinazowaumiza watu, ubomoe kawaida na desturi zinazowaumiza watu. Kama utapata madhara, utadhurika, utateswa, pengine utachukuliwa hatua kali, lakini nimekuweka leo ubomoe tamaduni zinazowaumiza watu, ubomoe kawaida na desturi zinazowaumiza watu. Yeremia hiyo hiyo 1:16 nasema kwamba nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi. Nitatangaza kwa kuwa wameniacha mimi na kuifukizia uvumba miungu mingine, wakaziabudu kazi za mikono yao wao wenyewe. Haya basi, wewe ujifunge viuno uondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Nimekutuma wewe, nimetaka uongee, uwatetee wanaoumia, utangaze uovu wao, uwaambie wauaji kwamba auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Teka kweli, utamteka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, lakini kuna wakati mambo yatakugeuka. Inawezekana huyo unayeshirikiana naye kuteka, unayempa siri, mnayepanga, mnaweka mikakati mizuri ya kuteka na kuumiza na kudhuru na kuwaumiza watu, inawezekana siku nyingine utakuja utampa mipango na mikakati ya ndugu yake. Sasa wakati ukumpa mikakati ya kumteka ndugu yake, wakati wewe hujui kwamba yule ni ndugu yake au ni rafiki yake wa zamani au kuna manufaa anayopata kutoka kwa yule mtu ambaye unataka umteke, basi na yeye atatafuta akumalize kabla hujatekeleza kile kitu. Wakati mzee wetu ameshtakiwa na kufungwa, walikuwepo vijana wengi ambao walikuwa wamewakusanya na walikuwa wavuta bangi, walevi, walikuwa na tabia nyingi, ukabaji, ubakaji, yani wao kuiba, kupora, kumpiga mtu aone kama ni kitu cha ajabu sana. Sasa wakati wale walipokuwa wamefungwa, wa baadhi ya vijana wakawa wametawanyika na kusema kwamba kama tulikuwa tunafungwa kwa sababu ya kuiba, kwa sababu ya kubaka, kwa sababu ya kupora, tulikuwa tunafungwa. Sasa iweje tumekuja huku kwa Mungu na kwenyewe tunakuta watu wa Mungu na kwenyewe wenyewe wanafanyiwa hivi? Hapana bwana. Akalalamika lalamika, kaongea alivyoongea, mimi naona mchungaji anafungwa na nini. Akaondoka yule kijana, akarudi mtaani. Baada ya kurudi mtaani akadai kwamba asije akafungwa kwa ajili ya neno la Mungu. Wakati ule amekuja kutukamata hapa kanisani, maaskari wakuja kutukamata kama kwamba kanisa limefungwa, hatutaki kuwepo kanisani. Alivyoona zile pukushani, kijana akaondoka akasema haiwezekani mimi nikifungwa na watoto wananitegemea. Akaondoka hapa kanisani, akaendelea na shughuli zake za mtaani na zile tabia zake za mwanzo akawa ameendelea nazo bila shaka. Sasa baada ya kurudi mtaani yule kijana ikawa akaendelea na shughuli zake. Nimekuja kusikitika na kuumia sana kama sijui ni wiki ngapi zimepita, ninapokuja kuambiwa kwamba yule kijana amekutwa akiwa ameuawa na wasiojulikana baada ya sijui vibaka sijui alikuwa amepokea hela, sijui wasema sijui hela za vikundi sijui nini. Kwa hiyo vibaka wakahisi kwamba ana hela nyingi pale alipo, kwa hiyo wakamkuta njiani, wakamvamia, wakampiga, wakamuua, wakamuumiza umiza, wakachukua vitu vyote alivyokuwa navyo.
Wakawa wamekimbia navyo. Moyoni mwangu nimeumia na nikalia sana. Baadaye nikasema, Mungu, nisipokufa kwa ajili yako, nisipoteswa na kuumizwa kwa ajili yako, kwa ajili ya kuwatetea wanaoumia, nitateswa, nitaumizwa kwa sababu ya mali yangu, kwa sababu ya kitu chochote ambacho niko nacho. Mtu atataka apate hela yangu, achukue uhai wangu, basi achukue uhai wangu kwa ajili ya kutaka ile pesa. Nione kama ilivyoandikwa kwamba wenye tamaa ya mali hutoa uhai wa wao walio nayo. Basi moyo wangu umeniuma sana na sijapenda kabisa. Nikasema, huyu mtu aliondoka kanisani kwa kuogopa kwamba kama alivyoona kina Sifa tunakamatwa kamatwa, mchungaji amehukumiwa kifungo na imekuwa hivyo ilivyo, akaondoka kanisani kwa sababu ya kuogopa maisha yake. Akasema mimi na watoto wananitegemea, basi ni bora nikatafute riziki ya wanangu. Riziki ya watoto hajaipata na Mungu amemkosa. Mwisho wake ameuawa kwa sababu vibaka wamemuua kwa sababu ya kutaka mali yake, kwa sababu ya kutaka kile kichache alichokuwa nacho. Sasa moyo wangu umeniuma sana, nikasema Mungu, mimi naomba unisaidie. Kama kuna wakati kuja kusikia kama Sifa nimetekwa, nimeuawa, nimepotezwa au imetokea lolote baya kwangu, kila mtu ajue kwamba limenipata baya hilo kwa sababu ya kupinga dhuluma na uharibifu. Kama ambavyo hapa nimesoma kwenye Yeremia 1:16 kwamba usiogope kuwafadhaisha, usiogope kuwatangazia hukumu na kuwafadhaisha kwa habari ya uovu wanaofanya wao. Usipofanya hivyo, nami ukiogopa kuwafadhaisha wewe, mimi nitakufadhaisha wewe mbele ya macho yao. Basi bora ni kipi? Ni bora kusimama upande wa haki. Nimesimama nikisema kwamba alichokifanya Ney, hata kama inaweza katokea ikachukuliwa hatua nyingine mbaya au ngumu juu yake, lakini alichokifanya Ney ametimiza wajibu wake kama mzalendo wa kweli, ametimiza wajibu wake ambao watu wanaojiita watu wa Mungu, walokole, wachungaji, manabii walitakiwa wamwige kufanya kama hivyo, kuwa tayari kupata madhara kwa ajili ya watu wengine. Maandiko yamesema, Ayubu anasema kwamba dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza, kesi ya mtu nisiyemjua nalichunguza. Yani sikumsimamia mtu kwa sababu tu namjua, hapana. Nilisimama, nilikuwa tayari kupata madhara kwa ajili ya mtu anaye. Yeremia sura ya 50 na ule mstari wa 20 nasema, wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunjavunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitavunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunjavunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunjavunja kijana mwanamume na kijana mwanamke. Hajamwandika mtu, hajamwandika Sifa hapa, hajasema, ameambiwa yeyote atakayesoma maandiko haya ajue kwamba yeye ni lungu la Bwana, ni silaha za Bwana. Yeye anatakiwa awe sauti ya Mungu. Mungu akichukia aonyeshe furaha ya Mungu, aonyeshe huzuni na maumivu ya Mungu, na Mungu akifurahi, Mungu akicheka, aonyeshe kicheko na furaha ya Mungu. Sasa haiwezekani Mungu ameumia kwa habari ya dhuluma, kwa habari ya watu kuumia, kwa namna ya watu kuishi kwa mashaka kwenye nchi yao, alafu wewe kama lungu la Bwana au mimi kama lungu la Bwana nitangaze tu kicheko? Hapana. Kile ambacho Mungu anataka niseme, nitasema hicho bila kujalisha ugumu, utata, maumivu, mateso na yote ambayo yanaweza yakaendelea kwangu. Mimi naamini kwamba hilo hiki kinachokifanya ndio uzalendo wa kweli, kama ambavyo pia amesema mwimbaji mwenyewe Ney wa Mitego. Na mimi naamini kwamba angeimba wimbo wa zinaa tu, akawa anasema mpenzi wangu, sijui umefanyaje mpenzi, unajua mpenzi, yani mpenzi mimi nakuzimia mpenzi, yani wewe mimi siwezi kulala mpaka nikuone mpenzi sweet, au yani angeimba wimbo hata kama angekuwa uchi asingechukuliwa hatua. Mimi nishangaa nilivyoimba ule wimbo wangu ule, nilikamatwa mimi kama mwimbaji na nikawekwa ndani, ikawa hivyo, kukawa vigumu kuniona. Alafu baadaye siku chache zilizopita wakati nimetoka, nikasikia kwamba kuna watu wamekamatwa watu. Sasa mimi nikahoji kwamba kama kosa lilikuwa la wimbo, kwa nini wakamatwe wanaocheza, wanaosherekea, wanaofurahia ule wimbo? Asikamatwe au asichukuliwe hatua mwimbaji? Na kama wanachukuliwa hatua mwimbaji, kwa nini amechukuliwa? Mimi nimechukuliwa hatua, lakini Zuchu ameachwa. Ila waliosherekea, waliocheza ule wimbo kwenye sherehe zao, si kulikuwa na nini nini, waliosherekea ule wimbo, waliocheza wao ndo wamechukuliwa hatua, lakini mwimbaji ameachwa. Kama shida ni wimbo, kwa nini mwimbaji hajachukuliwa hatua yoyote? Na kwa nini mimi mwimbaji nimechukuliwa hatua?
Kwa sababu kuna tofauti gani pale? Kuna vitu niliojioji pale, nadhani mliosikiliza mlisikiliza, lakini nikaja kupata jibu mimi mwenyewe kwamba na mimi mwenyewe nilikuwa nimeimba wimbo wa kizinazinaa wa kusema kwamba mimi Sifa sasa nimeamua mimi nitakuwa, yani mimi nitakuwa mama cha wote, nitakuwa mama huruma, wanaume wote njooni hapa, yani mimi hapa nitakuwa mama huruma, mimi nitakuwa nahurumia wanaume wote, hakuna mwanaume ambaye atakuja kwangu atatia huruma, yani mwanaume yote akija kusema tu yani dada, yani mimi najua ningeimba wimbo namna hiyo nikiwa uchi uchi tu, nisingechukuliwa hatua, lakini kwa sababu niliimba wimbo ambao ulionekana unawatetea watu wa chini, na kwamba wimbo wenyewe ikaonekana kwamba ili ule wimbo utende haki lazima wawepo watu ambao watakubali kuumia. Sasa mimi nikachukuliwa hatua, ikawa hivyo ilivyokuwa, hamna shida, lakini mimi najiona kama mzalendo wa kweli, na mpaka sasa nikiimba kwamba Tanzania, Tanzania nakupenda kwa moyo wote, au nikisema kwamba nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we, Tanzania, Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Nikiimba hivyo najiona ni mzalendo wa kweli, kwa sababu nimekuwa tayari kupata madhara kwa ajili ya nchi yangu Tanzania, kwamba Mungu anaweza kukumbuka kilio, anaweza kusikia vilio hivi na akalikumbuka taifa hili. Basi wewe uliye sababu ya watu kulia, hata kama sisi tunakutangazia hukumu ya Mungu, unaweza kuwa umeshatutanguliza, tumeshatekwa, tumeshapotezwa, lakini bado wewe hauko salama. Mungu mhukumu wa kweli alikumbuke taifa letu, aingilie kati, asikie kwa habari ya vilio, asikie kwa habari ya maumivu tunayopitia au wanayopitia watu wa chini. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yaonyeshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake mbaya au sawa na njia zake nzuri. Anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayetekwa, atakayepotezwa, atakayefungwa, atakayetengenezewa mazingira magumu ya kuishi na atakayeuawa ama afae katika Bwana apate kupumzika baada ya tabu zake. Hiyo ndio maana ya neno Maranatha. Kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti, na wakati huo ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kufa ukiwa na miaka mingi, kumbe ulizikwa ukiwa na miaka michache. Amen.